Lo, mambo ni vipi kutoka hapa Tanzania? Wananiita Chris Junior Official, the expensive presenter, the greatest of the all time, Mike Hore, sauti ya mamlaka ya burudani. By the way, niko poa kabisa ikiwa ni Jumanne tulivu ya tarehe 17 Septemba 2024. Tunazidi kuisongesha mwaka, you know kwamba mwaka unazidi kukatika na mambo yamekuwa ni mengi. So, kwa karibu na Gossip Trending Media, cha muhimu ni kusubscribe mwanetu ili wa kwanza kuzipata update kama ilivyokuwa mamilioni ya Watanzania wanaozidi kuenjoy kwa burudani, ma entertainment, ma infotainment kibao kutokea kwa ya bana Gossip Trending Media, dereva wako mahiri amguri kabisa. So bana, mtayarishaji wa music kutoka hapa 255 namzungumzia S2kizzy maarufu kama Zombie. Of course bana, amekuwa ni mtu ambaye anafanya music hapa Tanzania na ngoma zinakuwa kali kinoma noma. Tayari ameshashiriki na kufanya ngoma na wasanii wakubwa kutoka hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. For hapa ya bana, kwa hapa Tanzania ni 245 ameshafanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini amefanya ngoma na mtu mzima Harmonize, lakini pia tumemkuta kwenye ngoma na Viva Boy, yes bana, lakini pia amefanya kazi na wasanii ambao wako kwenye lebo na wengine ambao hawako kwenye lebo. Kwamba tunatambua S2kizzy yeye ana studio yake na days before amezindua studio yake inaitwa The Pluto say bana. So bana, wasanii wengi wanafanya kazi naye kwa mkataba. So bana, S2kizzy ameshafanya ngoma kali sana, zimekuwa hiti ndani na nje ya mipaka ya Bongo bana. 2024 amezindua mwaka huu kwa kufanya ngoma kali ambayo ilikuwa imesumbua sana. Ngoma hiyo ilikuwa inaitwa Daya kwake Official Nandy bana. So ngoma hiyo bana, mikono ya S2kizzy ilihusika na ngoma hiyo, ilikuwa ni kali sana kwa upande wake, kwa upande wa S2kizzy, lakini kwa upande wa Official, yes bana, Nandy. Lakini pia bana amefungua kurasa S2kizzy na kuachia ngoma nyingine ambayo imekuwa hit kinoma noma kwenye upande wa Tanzania, imevuka mpaka nje ya mipaka ya Bongo. Ngoma hiyo ilikuwa kwa Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Komasava. By the way, ulikuwa ni mkono wa S2kizzy yale bana. S2kizzy na mahit kibao, yani kila mtu ambaye amefanya na hit zimekuwa zikienda kwa namna moja au nyingine bana. So coming up bana kwenye mastori ambayo chukua headline kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtu mzima Vivu bana S2kizzy Zombie yale bana, yeye bana kupitia ukurasa wake wa Instagram alionyesha kuhitaji kufanya kazi na mmoja, yes bana, maqueen wa taarabu hapa Tanzania, Mama Khadija Kopa. So aliandika kupitia Insta story yake bana, aliweza kuandika kitu ambacho dhahiri shairi inaonyesha kwamba anahitaji kufanya kazi of course na Khadija Kopa. So yes, S2kizzy bana kupitia Insta story yake bana aliandika "I wish a session with the queen Official Khadija Kopa", huku akiweka emoji fulani hivi za kuona kama aibu zake, huku akimtaja Official Zuchu. So Zuchu akaja ku reply kupitia Insta story yake na kusema kwamba yeah, ushanipa kesi, ushanipa kesi, haya imeisha. Yeah bana, huku akiweka emoji za kucheka. So ilikuwa ni utani wa kutaniana S2kizzy na Zombie, S2kizzy na Official Zuchu, ikionyesha kwamba kuna collaboration ambayo inahitajika kufanyika. So Zuchu ametumika kama daraja kuweza kumuunganisha yale bana Khadija Kopa. As you know kwamba Khadija Kopa ni msanii wa taarab kutoka hapa Tanzania na tayari ameshafanya mengi sana kwenye kiwanda cha yale bana music kupitia upande wa taarab. So S2kizzy ambaye pia ameshafanya magoma kibao kupitia mapiano, kupitia Bongo Flava. Kwa hiyo anahitaji sound ya Khadija Kopa kupitia kwenye bana music so aweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinaleta ladha kwenye muziki wa Bongo Flava. So kitu hicho bana kimezua question sana kwa ma fans au mashabiki wa Bongo Flava kutoka hapa 255 Tanzania, Bongo Land, as you know kwamba so mtayarishaji wa music S2kizzy bana amejulikana kwa jina la Zombie. Yeye bana ameonyesha shauku ya kubwa kufanya kazi na malkia wa muziki taarabu wa Khadija Kopa. So kupitia Insta story yake Diamond Platnumz, no, S2kizzy alionyesha yes bana wazi nia kushirikiana naye kwa kuandika "I wish a session with a queen Official Khadija Kopa", huku akimtaka Zuchu binti yes bana wa Khadija Kopa kuweza kutuonesha njia as I told you before. So what expectation on that? Wengi wanatarajia nini kitatokea katika combination ya S2kizzy na Khadija Kopa? Je, watapiga taarabu? Je, watapiga mziki wa aina gani? Si wote tuweze kufahamu. So cha muhimu kuwa karibu na kusubiria nini ambacho kinaweza kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Mimi naitwa Chris Junior kutoka hapa Gossip Trending Media. As I told you before, bwana, mamilioni wa Tanzania wanazidi kufurahia burudani ambayo inatokea hapa. We are going to provide the infotainment every day and Monday to Sunday, kila muda, kila saa. Cha muhimu kuwa karibu na sisi kwa kuruhusu notification kwenye simu yako ili kwanza kuzipata update kama mamilioni ya Watanzania wanaozidi kuzipata. So call me yale bana expensive presenter.